Mkutano mkuu wa CCM ambao kwa mwaka 2025 umefanyika katika jiji la Dodoma ukiongozwa na viongozi, yaani mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan aliyeongoza mkutano uliofanyika jijini Dodoma. Mkutano wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika jijini Dodoma mpaka hapo jana ulihusisha uchaguzi na utambulisho wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hiki ni kidokezo na mimi ni Flowin ninayekuletea simulizi kwa siku ya leo kuhusisha mkutano uliokuwa ukiendelea jijini Dodoma. Usisahau kusubscribe Flow Habari, chaneli yako pendwa kabisa inayokuletea taarifa zilizojiri kuhusiana na jamii, siasa, burudani pamoja na michezo. Kusubscribe, kucomment, kulike ni shout out kwako. Mimi ni Flow ni Vitus, ungana nami tujue nini kinaendelea katika mkutano uliofanyika jijini Dodoma. Dodoma, mkutano ulifanyika uliohudhuriwa na watu mbalimbali maarufu akiwamo spika wa bunge mstaafu Mheshimiwa Job Ndugai ambaye pia alihudhuria mkutano wa CCM jijini Dodoma. Pia mkutano ulihudhuriwa na wasanii mbalimbali wakiwamo wasanii wa Bongo Flava, alionekana Diamond Platnumz, alionekana Harmonize, alionekana pia Ali Kiba, Maua Sama pamoja na wasanii wengine wengi na watangazaji maarufu pia walikuwepo kwenye mkutano huo. Sasa nini lengo la mkutano uliokuwa ukiendelea Dodoma? Lengo la mkutano wa CCM uliokuwa ukiendelea jijini Dodoma ilikuwa ni uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi baada ya kujiuzulu kwa aliyekuwa makamu mwenyekiti Abdulrahman Kinana aliyejiuzulu Julai 2024, yani mwaka jana. Kinana alijiuzulu 2024, nafasi ya makamu mwenyekiti katika Chama cha Mapinduzi ilibaki wazi. Hivyo mkutano wa CCM kwa uliokuwa ukiendelea Dodoma mpaka hapo jana ulihusisha uchaguzi wa makamu mwenyekiti mpya. Sasa nani amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti mpya kupitia huo mkutano? Stephen Wasira amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti katika mkutano uliokuwa ukiendelea Dodoma, ambaye atachukua nafasi ya Abdulrahman Kinana. Stephen Wasira ikumbukwe kuwa alishawahi kuwa mbunge akiwa na miaka 25. Aliongoza akiwa na miaka 25 mpaka mwaka 1975 katika utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Stephen Kinana alijiuzulu, nafasi yake kwa sasa tayari imeshachukuliwa na kiongozi mpya, yani Stephen Wasira. Abdulrahman Kinana amejiuzulu, Stephen Wasira ameingia. Kumradhi, nilisema Stephen Wasira, Stephen Kinana ni Stephen Wasira ameingia kama makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025, huku mwenyekiti wake akiwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Stephen Wasira ni nani? Tutaenda kumjua kwa ufupi sana Stephen Wasira kupitia profile yake na hatua alizozipitia katika uongozi nchini Tanzania. Wasira alianza utumishi wa ubunge akiwa na miaka 25. Hii ilikuwa ni mwaka 1970 aliposhinda ubunge wa jimbo la Mwibara na akaongoza hadi mwaka 1975, huku rais akiwa ni Julius Kambarage Nyerere akimteua kuwa naibu waziri wa kilimo. Kwa hiyo Stephen Wasira maisha yake ya uongozi yalianza akiwa na miaka 25. Kwa sasa miaka 25 ni kama mtoto aliyezaliwa mwaka 2000, miaka yake 25 inafika akiwa 2024. Ambapo hatua yake ya pili katika maisha ya uongozi Stephen Wasira amewahi kuwa mbunge pia mwaka 1985 aligombea na kushinda ubunge wa jimbo la Bunda, ambapo wakati huo naibu waziri alikuwa ni Ali Hassan Mwinyi. Hayo ndio maisha ya Stephen Wasira. Wasira alianza uongozi akiwa na miaka 25 mpaka sasa ni kiongozi. Ikumbukwe Wessara amezaliwa mwaka 1945 na kusoma shule za msingi zaidi ya mbili, ambapo mwaka 1956 mpaka 1959 alisoma shule ya msingi iliyojulikana kama Nyambatilwa. 1960 hadi 1961 akamaliza shule ya msingi iliyojulikana kama Kisangwa mwaka 1962 hadi 63. Stephen Wessara amedumu ndani ya uongozi kutoka mwaka 1975 mpaka mwaka 2025. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hadi sasa katika uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Na matarajio yake, anaamini kwamba katika nukuu alizozitoa baada ya teuzi kupita, Stephen Wessara amesema anatarajia kuona CCM ikiendelea kumiliki dola nchini Tanzania. Anatarajia kuona CCM ikiendelea kushika nafasi za uongozi ikiwamo urais nchini Tanzania. Yeye kama makamu mwenyekiti anahakikisha hilo linaendelea. Stephen Wessara, ikumbukwe, aliwahi kuwa kiongozi akiwa na miaka 25, ndio safari yake ya uongozi ilianza akiwa kama mbunge. 1985 alikuwa mkuu wa mkoa, ambapo mpaka sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Stephen Wessara maisha yake ya uongozi yameanza toka akiwa kijana mpaka sasa ni mzee. Mwaka 1945 amezaliwa, mpaka sasa 2025 anadumu kama kiongozi. Kumbuka hiki ni kidokezo na mimi ninakudokeza kuhusiana na kile kilichokuwa kikiendelea katika jiji la Dodoma. Mimi ni Flow Vitus na hii ni Flow Habari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu, kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi nikutakie wakati mwema hapo ulipo. Yaliyojiri yatakayojiri tunakuletea kupitia kidokezo. Cha msingi ni kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification mpya. Nikutakie wakati mwema. Bye bye.